Potea kilale na nirudia usingizini na nililia. Ni sauti ya binti moja mdogo kwa jina Manka niliyekutana naye usiku mida saa 8 katika mitaa ya Kinondoni kwa Mwanamboka. Alikuwa kakaa stendi huku machozi akimtoka, mvua ilikuwa inanyesha na nguo zimechanika. Ndipo nikafunga breki za gari chini nikashuka, nikamuuliza binti, vipi, mbona unahuzunika? Afu siku peke yako au nyumbani umetoroka? Kwanza kujibu kitu kwa muda akakauka, kisha akainua macho kwa uchungu akaniangalia, katoa leso mfukoni, machozi akajifutia. Ndipo akanipa stori ya mambo yalomtokea, stori ambayo kamwe kichwani mwangu haiwezi potea, na kila nikienda lala ndotoni naisikia.
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
Sauti ya Manka,
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka. Huku akiwa kakaa chini kajinamia, ndipo binti alianza stori kunisimulia kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili katika ya kifahari moja kubwa familia ya mzee Antonia ambaye alikuwa balozi wa Bongo nchini Australia. Baada ya kustaafu akarudi kuishi Tanzania. Maisha yalikuwa mazuri, nyumba kubwa ufukweni, magari yamejaa uwani, AC kote vyumbani, TV mpaka jikoni. Manka hakuwahi kufua, Manka hakuwahi kufagia, Manka hakuwahi kupika, kupiga deki alikusikia. Maisha yalikuja akachange wazazi walipofariki. Baba ndiye alianza kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea Arusha, njia panda kwenda Monduli, akiwa anaovatesha akagongana uso na lori. Habari zilipowafikia home, baba akafa ajali. Mama alipata mshtuko wa moyo akazirai. Ghafla presha ikapanda, mapigo yakaongezeka, na hospitali alipomfikisha kama ameshakufa tayari. Sorry.
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
Sauti ya Manka,
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
sauti ya Manka. Ilikuwa ni baada ya wiki toka wazazi kufariki, ndipo nyumbani binti kukawa kukaliki. Ndugu wenye tamaa njana dhiki walizichukua mali, magari na fedha benki, hadi nyumba ya urithi kuiuza wakadiriki. Manka akachwa mtaani peke yake anasota dhiki. No house, no food, no money, no friends, no parents, no any. Shule ikawa ndo basi, mchana kutwa anapita mtaa na kiomba hela, siku akipata anakula, akikosa njana lala, na kila siku kinguvu mtaani alikuwa anabakwa. Alikataa ya kupenda kwa kaaba, akupenda kwa maraya, na anajua ukimwi ni mbaya. Ndoto zake ilikuwa somawe dokta kama White au Professor Carl Jason, lakini maisha Mungu ndiye anapanga. Ndipo akainuka chini akaondoka ukuandalia toka 97 hadi leo ninaisikia. Ni sauti ya Manka GK ninayoisikia. Ha.
Wanaisikia ile sauti naisikia, nikilala inanirudia, kichwani mwangu haijapotea.
Sauti ya Manka,
Wanaisikia ile sauti naisikia,